Kuepushe nacho hicho kikombe. Kikombe cha mauti. Oh, kiepushe. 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 Kikombe cha mauti. Oh, kuepushe. Kikombe cha mauti. Oh, niepushe. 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 Kikombe cha mauti. Oh, niepushe Baba. Niepushe. Kikombe cha mauti. Oh, kiepushe Yesu. Kikombe cha mauti. Oh, kiepushe Baba. Kikombe cha mauti. Oh, kiepushe Yesu. Kikombe cha mauti. Oh, kiepushe Baba. Kikombe cha mauti. Oh, kiepushe Yesu. Kikombe cha mauti. Kiepushe kikombe cha mauti. Kiepushe kikombe cha mauti. Haleluya. Pigia Mungu wa mwanzilishi makofi ya shangwe na vigelegele.
Tusomee hiyo Timotheo hiyo.
Read for us Timothy.
Wa kwanza 1:12.
1 Timothy chapter 1, 12.
Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu, aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani.
And I thank Christ Jesus our Lord, who hath enabled me, for that he counted me faithful, putting me into the ministry, who was before a blasphemer and a persecutor and injurious, but I obtained mercy because I did it ignorantly in unbelief.
Nilifanya hivyo kwa ujinga, maana ile kweli ilikuwa sijaijua.
I did that out of ignorance because I never knew the truth.
Paulo anasema nilifanya hayo kwa ujinga, maana ile kweli nilikuwa sijaifahamu.
Paul says so. I did that out of ignorance because the truth I had not discerned.
Ile kweli ilikuwa sijaifahamu.
The truth I had not known.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana alipoona ile kweli chache ambayo nimeifahamu, nimeitunza, akanitia nguvu na kuniweka katika utumishi wake na kuniokoa zaidi na zaidi.
But the Lord, when he saw the little I've known, I've kept it forth, he strengthened me and set me to his ministry and set me more and more over.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe una mangapi umefundishwa?
How much have you been taught?
Haleluya.
Hallelujah.
Na mangapi umefundishwa?
How much have you been taught?
Unaishi muongo, hujafundishwa uongo ni dhambi.
You live a liar. You haven't been taught to lie.
Unaishi na uchungu, hujafundishwa uchungu ni dhambi.
You live with bitterness. You've never been taught to live with bitterness.
Lakini wangoja watu wasikunenee ya uchungu,
But you're waiting people never to bring all bitterness unto you.
ndio useme laana yangu ile Mungu alinisamehe.
And say, God forgive me my curse.
Maana hata nimenenua ya uchungu, lakini moyo wangu
Because
haukuchukulia maanani hayo.
I never reacted with the bitterness.
Hapana.
No.
Ufalme wa mbinguni, Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa unapatikana kwa nguvu, na mwenye nguvu ndiye anauteka.
The Bible says the kingdom of heaven, from the days of John the Baptist to date, it's obtained by power. And one who is strong is the one who will inherit it.
Haleluya, haleluya, haleluya
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
kabisa.
Truly.